Kuna wakati mimi naweza nikazungumza kitu ambacho kinaweza kikaleta ukakasi, lakini italazimika kuwa hivyo. Kuna wakati mtu unaweza ukaiendekeza njaa ikakufanya ukaanza kufanya vitu ambavyo havi make sense, kwa sababu unaibua story ambayo unaenda kuipublish, inatazamwa na watu, inasomwa na watu ambao wanakuamini. Lakini hiyo story wewe unajua kabisa unachoenda ukiandika hakina ukweli, unachoenda kukizungumza hakina ukweli. Ina maana unawafanya wale wanaokufuatilia, aidha watazamaji wako au wasomaji wako wanaokufuatilia wewe, unawachukulia kama midoli, kwamba unaweza ukawadanganya the way wewe unavyojisikia, halafu kisitokee chochote. Na haya ni matokeo ya mashabiki oya oya, mashabiki maandazi, ambao wakiona kitu kikiwa negative cha upande A, wa upande B wanashangilia. Kikiwa negative cha upande B, wa upande A wanashangilia, bila kufanya reasoning kwamba hichi kitu kinawezekana. Sasa kwa sababu mashabiki hawawezi kuwa na hiyo capacity ya kufanya reasoning, sisi tunaopata nafasi ya kuzungumza na mashabiki, tunaopata nafasi ya kuambia mashabiki, ndio tunaopaswa kuwapa vitu ambavyo ni genuine. Yani apati kitu ambacho akikisikia sehemu nyingine anasema nikisikia kwa Lusamwa, hiki kitu ni sahihi. Lakini ikiwa Lusamwa wewe leo unawapiga uongo, kesho unawapiga uongo, kesho kutwa unaletea story ya kweli, itafikia tu watakuchoka, watasema hapa hamna ukweli. Yaani hata siku utakapokuja na kitu serious, unawataarifu wa Tanzania kwamba kuna hili na hili limetokea, watakupuuza kwa sababu umeshakuwa ni mtu wa kupuuzwa, ni mtu wa hovyo, kwa sababu umekuwa una break stories ambazo hazina ukweli. Sasa hata kama maybe unanufaika kutokana na njaa ulionayo, unapoza njaa, lakini hauitendei haki taaluma. Inawezekana wewe haujakaa darasani, haujapitia shida na raha za kukaa darasani kuisomea hii tasnia ya habari, lakini unapokuwa unatoa taarifa ambazo zinaibua kwanza taharuki, lakini pili hazina ukweli, unanufaika na nini? Unaichafua tasnia. Hapo ndipo pale ambapo itaonekana wanahabari au waandishi wa habari wote wa habari za kimichezo tunaandika vitu au tunazungumza vitu visivyokuwa vya kweli. Kwa hiyo hata credibility tunapoteza, tunapunguza ile credibility yetu, kwa sababu tumekuwa tuna tendency ya kuzungumza uongo kwa kujirudia rudia. So tuna nafasi ya kujirekebisha. Yaani tusichukue tu alimradi ukienda na story fulani watu wataifuata, utapata engagement kubwa, utanufaika. Lakini kwa nini unufaike kwa uongo? Bila kujali chochote kile, iwe ni wa kuandika au wa kuzungumza, uongo ni makosa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa ukipata pesa kwa sababu ya engagement, umevuta engagement kwa sababu umeandika uongo, ile pesa unaipata ni haramu, haikunufaishi kwa chochote kile mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini pia inawezekana kuna watu unaowatumikia, nalo ni kosa, kwa sababu unainajisi taaluma yako, unajinajisi wewe mwenyewe, unajiondolea utu wako. Ina maana wewe ni cheap, wewe unanunulika. Sasa binadamu gani unanunulika kwenye zama hizi? Zama za kuuza na kununua binadamu zilikuwa kipindi hicho, lakini unapoamua kuutweza utu wako, unaamua kuandika story ambayo unajua hii story sio ya kweli, ila ni kwa lengo tu la kufanya sabotage sehemu fulani. Wewe mwenyewe kama unajitendea haki, unajifanyia self evaluation, utajibaini kabisa wewe una mapungufu, kwa sababu unaandika uongo unaojua, maana yake wewe mwenyewe unajiongopea, lakini unawaongopea ndugu zako wanaokufuatilia, unawaongopea mashabiki zako wanaokufuatilia, lakini unasababisha madhara makubwa kwa yule unayemwandikia story ya uongo. Tuchukulie mfano Feisal Salum. Imeripotiwa kwamba anatakiwa na Al Hilal Tripoli ya Liberia, ya Libya. Sasa anakuja spokesperson wa Azam anakuja kusema hiyo story sio ya kweli, haipo. Tumwamini nani? Alitoa taarifa kwamba anatakiwa na Al Ahli Tripoli ya Libya au tumwamini Zakazakazi? Kwa sababu ni kwa akili ndogo tu ya darasa la kwanza, anayepaswa kuaminiwa hapa ni Zakazakazi kwa sababu ndio yuko ndani ya Azam. Na Zakazakazi hawezi kuwa na sababu ya kuja kutuongopea ili hali anaisemea taasisi, tena taasisi yenye weledi kama Azam.
Taasisi yenye umaarufu mkubwa Tanzania kama Azam. Kama kuna kampuni kubwa Tanzania kubwa zenye umaarufu na zinazosifika kwa usafi, Azam. Sasa mtu anayesemea hii taasisi lazima awe na credibility, kwa ataaminika yeye. Wewe unaenda kutoa taarifa ya uongo, nani atakuamini? Na nini kitakuwa hatima yako? Kwa hiyo mimi nadhani tujikite tu kwenye weledi. Yaani weledi ndio kila kitu. Tusifanye sabotage. Yaani mpira wa Tanzania hauwezi kujengwa na sabotage, deliberately sabotage ambazo zinafanywa na sisi waandishi wa habari kwa kuandika negative ya team A ili team B wafurahi, au kuandika negative ya team X team Y wafurahi. Hatujengi mpira, tunauharibu. Alafu ni hao hao ndio tunakuja tunasema Taifa Stars hivi, Taifa Stars vile, kocha Morocco hivi, kocha Gamondi vile. Uhalali tunautoa wapi kama tunaandaa mazingira ya kufanya upande fulani uwe favored na upande mwingine usiwe favored? Hatuwezi kuwa na mpira wenye maana, hatuwezi kuwa na mpira utakaopiga hatua kama tutaendelea kufanya sabotage sisi wenyewe, kwamba tuishushe timu fulani ili timu fulani ipande, tuiue timu fulani, timu fulani ikue. Hatuwezi kuupata mpira hapo, tunaongopeana. Na hapo ndo zinakuja zile sifa za kijinga. Mtu ataenda sokoni kusajili mchezaji mbovu, atapamba msajili mchezaji mzuri, halafu atazingishiwa wachawi kwa sababu tu wapo. Huyu kapigwa misumari. Kapigwa misumari na nani? Wapi? Kasajiliwa mchezaji mbovu. Tuambiane tu ukweli. Yaani mtu akikosea aambiwe umekosea, akipatia apongezwe. Hapo ndio tutakuwa tunaujenga mpira wa miguu, lakini tutakuwa tunaiheshimisha sana industry ya habari Tanzania.